SAM KHAN the power. Niko na mwanangu Rashidi. Yeah. Mimi kama msanii nipo pande hizi hapa za Mbaye kwa Mzungu, kama unavyoweza kuona mataa, au sio bana, yanameremeta.
Kilio cha jamii.
Yeah. Mimi ndio kioo cha jamii, mwana fasihi. So nimechagua kuwa mwana fasihi kwa sababu nataka kuelimisha jamii kulingana na nafasi yangu nayofanya. So nipo pande hizi hapa, hii njia kama unaweza kuona imenyoka hivi, imeenda pande za juu, lada lada na nini, si unajua? Yeah, niko na mwanangu sana kumwita Rashidi Zedoni. So na yeye yuko artist lakini ni underground. So let me say no one like I know. So pande hizi hapa hizi kama unavyoweza kuona, yeah, mataa mazuri ya mwanangu sana, mwanangu wa faida.
Baba. Yeah. Yeah.
Ah, bwana yule ndo mzungu anaitwaga Lucas, unajua? Amepita hapo kanipungia mkono na nini, anaelekea studio hapo, au sio bwana? Oh, rafiki wa faida. So bwana, mambo vipi mzee?
Oi, oi, oi. Kama kaa.
Yesu anataka kuona mara moja pale.
Bana busy kidogo mshikaji wangu.
Bisho, au sio?
Kama kawaida mzee.
Rafiki wa faida. So rafiki wa sala mwanangu, mimi natimua najaza choo, au sio bwana?
Pamoja pamoja sina kubwa.
Unaipata ile ngoma yangu nyingine ya kusema una rafiki ya sala, rafiki mnafiki, nalitimua.
Bwana naipata ile mshikaji wangu. Ile bwana imetisha ile ngoma ile ile kabisa.
Ile iko poa. So unaweza kunifuatilia, so na ngoma nyingi, so one ile inayoitwa Opportunity, this is Opportunity.
Yeah.
So iko kwa hewa sasa. Kuna ngoma iko inaitwa Butterfly.
Bwana ile ngoma vipi, mbona hujaitolea video mshikaji wangu?
So ile Opportunity au Butterfly, Opportunity very soon, so I can't do it.
Opportunity.
So but Butterfly, right now Butterfly iko pia hivi karibuni tuna shuti, kwa hiyo nyimbo zote zitakuwa kwa hewa, na hii inayoitwa Najaza Choo pia iko poa sana kuruka hiyo, kuburudisha masela, si unajua.
Okay. Au sio? Yeah.
So Butterfly pia imekamilika, bado tu kutoka, so very soon kuanzia hivi sasa inaweza kuachiwa.
Yeah. Yeah.
So napenda mashabiki wangu na nini wakae tayari kuipokea Butterfly pamoja na Anajaza Choo.
Au sio? Yeah.
Yaani anajaza choo mtu asiyokuwa na faida, kula kulala, si unajua.
Yeah. Yeah.
Danga na danga na danga bila faida, na danga na lala huko, anarudi asubuhi hana hata mia, si unajua.
Hao ndo wajaza choo au si ndio?
Hao ndo wajaza choo. Nasema si danga? Sema kuna danga fulani nilipatia lift, si unajua.
Yeah. Au sio?
Nina post kupiga honi mzee. Kwa hiyo lenyewe linafanyeje? Linajaza choo.
Hilo ndo dangajaza choo hilo mzee.
Hilo jaza choo. So pia nalinga, umeona nilisema kwamba limepewa lifti alafu linapiga honi sasa, umeona?
I see. Yeah.
So kulinga analinga, kupima hajapimwa, anaomba pipi na chupi hajavua, anajaza choo.
I see. I see. Anajaza choo mzee. Bwana nakubali mzee.
Unakubali?
Kabisa kabisa.
Okay, so ile mistari ambayo watu wanapenda sana, wanailike na pia wanaomba ni irudie rudie ile ya kusema kwamba ona kakosea kuoa kaoa danga.
Yeah. Uh-huh. Yes.
Umeona sasa?
Yeah.
Yaani yeye kakosea ndoa, umeona?
Yeah.
Nasema eti kijana yeye kakosea ndoa.
Yeah.
Yaani kwenye kuoa kalioa danga.
Kawadanga.
Yes. Kwa hiyo linajaza choo.
Du. Choo.
Mwaka 7 sasa hajaitwa baba. Analalamika. Kwa hiyo bado anaendelea kujaza nini?
Yes.
Choo.
Anajaza choo. Bwana fresh.
What's up? Okay, mwanangu wa faida. So tuko pande hizi hapa za Mbaye kwa Mzungu tunawakilisha.
Au sio?
So let me say bye bye SAM KHAN the power. So this one,
Chidi boy hapa, Chidi boy MC Chidi wakuitwaga MC Chidi mwenyewe kutoka pande za railways.
yeah, MC Chidi. Yeah. Yeah, SAM KHAN 97 Kipaji right now. Bye bye.